Gati namba 2 linakamilika mid Julai. Tena hili litakuwa na urefu wa mita 255. Na tutaendelea hivyo mpaka tunakamilisha mradi huu mwezi Juni mwaka 2020. Ndugu zangu, maana ya ukarabati ni nini? Bandari yetu ilikuwa inapokea meli zilizokuwa zinabeba makontena 2000 hadi 2800. Kukamilika kwa gati hili na haya magati mengine ambayo yanaendelea, tutakuwa na meli ambazo zinabeba kontena kuanzia 4000 mpaka 6000. Ndio maana tunasema tutakuwa tayari tumepanua uwezo wa bandari yetu kuweza kuwa na meli nyingi, lakini pia meli zinazobeba mzigo mkubwa. Na mimi kazi yangu kila siku nikiwa Dar es Salaam, asubuhi nafanya mazoezi kwenda kule kuangalia kuna meli ngapi. Hata asubuhi ya leo nimepita Outer Anchorage kulikuwa na meli 12, lakini tayari 2 zimeshaingia na sasa hivi wanapakua kwa haraka. Na ndio maana nimeulizia upakuaji wa meli unatakiwa pia kuwepo na vyombo, yale makreni ya kushusha mizigo, na kuhakikisha kwamba tunakuwa na efficiency ya kutosha kuitoa mizigo katika bandari yetu na kwenda kwenye maeneo inakotakiwa. Bandari yetu ilikuwa na kina cha mita 9.5, wakati mwingine mita 8, lakini leo hii kina kitakuwa ni mita 15. Kwa hiyo meli yoyote kubwa italeta mzigo katika bandari ya Dar es Salaam. Ule mlango kama mlivyosikia, katika hiyo shilingi bilioni 968, fedha hizo zitatumika ukarabati na unaendelea haya magati 8 9, lakini pia fedha hizo zinatumika kuagiza vifaa vitakavyofanya kazi ya kushusha mizigo na kupakia mizigo. Lakini pia tutakarabati mlango kwa kuupanua na kuongeza kina kwa ajili ya meli kuingia kwenye bandari ya Dar es Salaam. Hayo yote ndugu zangu ni matunda ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Imeahidi, imetekeleza. Na Mheshimiwa Rais anataka vitu vionekane. Huu ni ushahidi. Tumeanza kujenga na bado wanaendelea kujenga. Sasa gati namba 1 tunalitumia. Ikifika mwezi wa 8 nitakuja tena hapa ili kuangalia geti namba 2 tunalitumia. Tanzania hawa wanataka huduma. Nchi zinazotuzunguka zinahitaji huduma. Mheshimiwa Rais aliamua kujenga Terminal 3. Ndugu zangu, imekamilika na tumeipokea tarehe 29 mwezi wa 5. Sasa hivi tunakamilisha taratibu ili ndege zianze kutumia Terminal 3. Na tumesema Terminal 3 itakuwa ni uwanja kwa ajili ya ndege za kimataifa. Upo muungano katika biashara. Barabara tunazo, Mheshimiwa Rais ametujengea barabara za kutosha katika nchi yetu na tungali tunaendelea kuzijenga. Ndege tunazo. Sasa reli zinakarabatiwa, na kikubwa kabisa tunajenga reli ya kisasa standard gauge ambayo inaendelea vizuri. Na niwaambie tu ndugu zangu, serikali yetu iko vizuri, inakubalika na dunia. Leo hii asubuhi mgeni wangu wa kwanza alikuwa ni Standard Chartered Bank, ambao tunakamilisha mazungumzo, wanatukopesha dola bilioni 1 na milioni 400 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa reli ya standard gauge. Tumesha saini mikataba hadi Makutopora kilomita 722. Reli hii sasa itatumia umeme, itakuwa na uwezo mkubwa wa spidi, lakini pia itakuwa na uwezo mkubwa wa kubeba mzigo, ili kuhakikisha kwamba bandari yetu sasa ya Dar es Salaam na yale maeneo mengine ya Tanga na Mtwara, watu wengi, nchi nyingi zichukue faida ya kuwa na Tanzania. Tanzania ambayo msingi wake mkubwa ni amani. Ukipitisha mzigo uko salama. Leo hii tumeboresha bandari, hakuna mzigo unaoibiwa. Na mimi kazi yangu ndugu zangu ni kuhakikisha naondoa vikwazo vyote bandari ya Dar es Salaam, vikiwepo vya kodi sio na msingi. Ndiyo maana delivery order fee nimeitoa. Container mtu alikuwa analipa dola 70 mpaka dola 150, kodi ambayo wala haingii kwenye serikali, mtu anaiweka mfukoni, nimeifuta. Stripping fee nimeitoa. Escort fee Nimetoa na bado naendelea na kodi zingine ili kuhakikisha kwamba bandari ya Dar es Salaam anakuwa ni mwali ambaye kila msafirishaji anampenda. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, mhandisi mshauri, mkandarasi, fanyeni kazi. Watanzania wanataka kuona kazi nzuri, hawataki kuona maneno mazuri. Na mimi injinia sina maneno mazuri, naenda moja kwa moja ili niweze kuhakikisha kwamba Watanzania wengi, majirani zetu wengi, Zambia, Kongo, wapi wanatumia bandari ya Dar es Salaam.